Habari ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji kipindi chako pendwa cha OG Family TV, ungana nami basi mtangazaji wako niweze kufahamisha nakala ya afya. Basi leo nikueleze kwamba zijue chanzo cha vidonda vya tumbo pamoja na dalili zake. Kwanza kabisa tuweze kujua nini maana ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinatokea katika ukuta wa utumbo, ambao vidonda hivi tumezoea kuviita vidonda vya utumbo au vidonda vya tumbo, ila kwa kitaalamu zaidi vidonda hivi hutokea kutokana na mashambulizi ya bakteria wanaitwa Helicobacter pylori au kwa kitaalamu tunaita H pylori, au tunasema kulika kwa ukuta wa tumbo kutokana na athari za tindikali zilizopo tumboni, na maanisha stomach acids, kama vile tindikali ya hydrochloric, yaani namaanisha kwamba hydrochloric acid. Kwa sasa hivi ni tatizo la kawaida, maana limewapa watu wengi sana na linasababisha vifo vya watu wengi kama maradhi ya saratani na kisukari. Sasa hii tatizo watu wengi wanakuwa nalo, na basi nitaweza kukuelezea tu kwamba kuna aina ngapi ya vidonda vya tumbo. Zifuatazo ni aina ya vidonda vya tumbo. Cha kwanza kabisa tunaita gastric ulcers. Hivi hutokea ndani ya tumbo la chakula. Pili ni esophageal ulcers. Hivi hutokea ndani ya esophagus. Hii ni sehemu inaunganisha kati ya koo la chakula na tumbo la chakula. Pia nyingine ni duodenal ulcers. Hivi hutokea kwenye sehemu ya juu ya utumbo mdogo unaitwa duodenum. Vidonda vya tumbo ni pamoja na hivyo ambavyo nimekuelezea ni aina zake. Tuone sababu za kutokea kwa vidonda vya tumbo. Sababu za vidonda vya tumbo kutokea inatokana na maambukizi ya bakteria ambayo tunaita Helicobacter pylori au kitaalamu tunaita kifupi zaidi tunaita H pylori. Pia utumiaji wa dawa za muda mrefu, tunamaanisha dawa za NSAID ambayo tunaita non-steroid inflammatory drugs. Kwa mfano utumiaji wa dawa kama Advil, Aleve na nyingine nyingi. Pia aspirini. Pia tuone kwamba visababishi mingine ni stress, msongo wa mawazo na vyakula vyenye viungo vinasababisha vidonda vya tumbo. Pia tuone dalili nyingine kwamba sasa dalili za tuone dalili ambazo zinatokana na vidonda vya tumbo. Dalili za vidonda vya tumbo, cha kwanza kabisa ni maumivu ya tumbo kutokea kitovuni au kwenye kitovu mpaka kifuani, kukosa hamu ya kula, kutoka na damu na kupata choo cheusi sana au chenye damu, kupungua uzito bila sababu, kutapika na kutapika damu, kupata kiungulia mara kwa mara, tumbo kujaa, kuchoka. Pia tuone kwamba dalili ya kawaida ya vidonda vya tumbo ni maumivu ya tumbo. Asidi ya tumboni inafanya maumivu kuwa mabaya, kama vile kuwa na tumbo tupu, yaani ukiwa na njaa. Maumivu yanaweza kupunguzwa kwa kula vyakula fulani ambavyo hupunguza zaidi asidi ya tumbo kwa kutumia dawa ya kupunguza asidi, lakini kisha inaweza kurudia. Maumivu yanaweza kuwa mabaya kati ya milo na mlo na wakati wa usiku. Pia karibu robo tatu ya watu wengi sana wa vidonda vya tumbo hawana dalili. Mara nyingi sana vidonda vinaweza kusababishwa na ishara kali au dalili kama vile kutoka na damu au kutapika damu ambayo inaweza kuonekana kwa damu nyekundu au nyeusi, damu nyeusi kwenye kinyesi au kupata choo ambacho ni cheusi, shida ya kupumua, kuhisi kizunguzungu na hata kuzimia, kichefuchefu au kutapika, kupunguza uzito bila sababu isiyoeleweka, kukosa hamu ya kula. Ni jinsi gani vidonda vya tumbo vitokea? Vidonda vya tumbo vinatokana na athari za tindikali tunazungumza hapo mwanzoni. Asidi ya vidonda vya tumbo hufanyika wakati wa asidi kwenye njia ya utumbo inapokula utando mlaini uliopo kwenye uso wa ndani wa tumbo au utumbo mdogo. Asidi inaweza kuunda vidonda ya wazi ambavyo vinaweza kutokwa na damu. Njia ya tumbo ya kumeng'enya chakula imeunganishwa na safu ya utumbo ambao mucus, ambayo kwa kawaida hulinda sehemu za ndani za utumbo dhidi ya athari za asidi. Pia mashambulizi ya bakteria kama tulivyoeleza hapo awali, mashambulizi ya bakteria Helicobacter pylori. Pia matumizi ya mara kwa mara ya dawa za kupunguza maumivu hususan kama tulivyoeleza hapo awali. Pia mambo hatari kwa kwenye vidonda vya tumbo ni kwamba tukiacha mbali na kuchukulia dawa aina ya NSAID, pia inatokana na uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara unaweza kuongeza athari ya vidonda vya tumbo. Kunywa pombe kupita kiasi inasababisha kulika kwa utando laini ndani ya tumbo na ongeza kiwango cha asidi ya tumbo kutengenezwa.
Athari za kutotibiwa vidonda vya tumbo. Kuachwa kwa vidonda vya tumbo bila kutibiwa vinaweza kusababisha kutokwa na damu kwa ndani. Kutokwa na damu kunaweza kutokea polepole, ambapo unaweza kusababisha upungufu wa damu au upotezaji mkubwa wa damu ambao unaweza kuathiri au kupelekea mpaka ukaweza kulaza. Pia kusababisha maambukizi. Vidonda vya tumbo kunaweza kula utando laini na kusababisha shimo kupitia ukuta wa tumbo lako au tumbo mdogo na kuweka katika hatari ya kuambukizwa magonjwa mengine kama kusababisha uvimbe tumboni au unazungumzia peritonitis. Pia inaweza kuzuia mmeng'enyo wa chakula. Vidonda vya tumbo vinaweza kuzuia kifungu cha chakula kupitia njia ya kumeng'enya na kufanya uwe kushiba haraka, kutapika na kupoteza uzito kupitia uvimbe kutokana na maumivu makali. Hatua gani utaweza kuchukua wakati wa kujikinga na vidonda vya tumbo? Unaweza kupunguza hatari hiyo vidonda vya tumbo ikiwa unafuata mikakati sawa inayopendekezwa na wataalamu wa afya. Jilinde dhidi ya maambukizi au ambukizi ya Helicobacter pylori. Pia lakini unaweza ukachukua hatua za kujikinga na maambukizi kama nilivyokueleza hapo. Pia chukua tahadhari dhidi ya dawa za kupunguza maumivu ikiwa unatumia kila siku wakati dawa za kupunguza maumivu ambazo zinaongeza hatari ya vidonda vya tumbo. Zungumza na daktari kupata dawa ambayo itakusaidia kupunguza maumivu. Epuka kupunguza kunywa pombe wakati unatumia dawa. Epuka kutumia sigara. Epuka kutumia matumizi yote ambayo yanasababisha vidonda vya tumbo. Ili kugundua vidonda vya tumbo, basi unaweza kuenda kwa daktari kuweza kufanya vipimo vya maabara zaidi ili kujua kama una hizo dalili. Basi kwa hayo machache ambayo nimeweza kuelezea, basi zingatia sana ambayo tumekwambia. Epuka vyakula ambavyo vinaongeza asidi mwilini, epuka vyakula ambavyo vinaongeza gesi mwilini, uweze kukabiliana na hayo matatizo yote. Basi kwa hayo machache, basi nikushukuru wewe ambao unaweza kunisikiliza, kunitazama ndani ya OG Family TV. Basi usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, notification.